Nam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji, ni kukaribishe katika habari zetu hizi. Mike Lebo Esau Hermani ni mimi huyu hapa. Kwanza muhtasari wa habari zetu. Malinde ambako zimeanzishwa rasmi kazi za barabarani kama zile za ujenzi wa vilalo 11, naye kiongozi wa sekta ya Mutambala. Tutakuwa pia huko Uvira ambako mtu mmoja kufariki dunia na mwingine kufa na mwingine kujeruhiwa vikali. Hayo ni matokeo ya milio ya risasi iliyosikika hiyo siku ya pili ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka utunao mida ya saa 1 za usiku maeneo ya Rugembe. Tutakuwa pia na habari za kitaifa isemazo kuwa miongoni mwa magazeti yaliyochapishwa siku ya pili ya Agosti 19 mwaka utunao pa Kinshasa ya naongelea mikataba inayosainiwa kati ya Kinshasa na Kigali. Mpenzi msikilizaji, ni hayo na mengine mengi, na kuomba kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Barabara kabisa mpenzi msikilizaji, kama nilivyokujuza katika vichwa vyetu vya habari, tuanze na habari zetu huko maeneo ya Malinde zisemazo kuwa zimeanzishwa rasmi kazi za barabarani kama zile za ujenzi wa vilalo 11. Naye kiongozi wa sekta ya Mutambala Bwana Esombo Jile siku ya pili ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025 maeneo ya Ebanga na Alamba ni ndani ya groupment ya Babwari. Ujenzi huo ni kutokana na ni katika malengo ya kutimiza ahadi alizo waaidia raia wa eneo lake wakati alipoingia kwenye kiti cha uongozi wa sekta ya Mutambala. Esombo Jile ni kiongozi wa sekta hiyo, anaeleza.
Sema ya kwamba tangu niingie madarakani tumefanya ujenzi wa ofisi kuu ya sekta Mtambala, tumetengeneza kilalo cha Atunga pale Lukongo ni tumefungua nani barabara ya Mulongwe kutia makaneva mifereji ili maji yao yanapita vizuri. Vile vile tumefanya projet ya pisciculture pale Aamba ni mkupuma ya Bashimu Maside. Tumelima shamba ya nani ya mihindi pale Kananda, Ubwari kwenye eneo za kuanza pale ikiingia kushuka hadi Mamisha. Tumetengeneza madaraja yani vilalo kwenye mito hapo, na kwa sasa hivi tumelanse ingine projet ya kujenga vilalo vya axe ya Ibanga hadi Karamba. Ni daraja 11 tayari ujenzi umeanza hapo jana, wameanza kujenga kilalo kimoja, wamemaliza leo, wameshinda kwenye kingine hadi tutafikia ukomo wa kueneza hizo daraja 11. Tunaambia raia wa eneo kama hiyo ya Karamba na Kibanga wapokee mradi huo kwa mikono miwili. Pamoja tunawahimiza wao wanalipa ushuru wa taifa kwa kuweza kurealize zingine project ambazo tutafanya hapo awali. Hizo hela ni hela ambazo raia wa Mtambala wanalipa ushuru na wanalipa kodi, alafu ni vema tuoneshe vitendo kwa kazi ambayo wanachangiza kwenye mfuko wa sekta.
Asante mpenzi msikilizaji, huko Elekia ambako mama mmoja mwenye umri takribani miaka 40 amepatwa na majeraha makali baada ya kupatwa na ajali ya barabarani kijijini Elekia, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, siku ya tatu ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka utunao. Kwa mujibu wake katibu wa sekta ya Nganja Bwana Ibrahimu Mbese amesema kuwa muhanga huyo alikuwa akielekea sokoni ya Bola ndipo aligongwa na pikipiki iliyokuwa ikitokea kijijini Misese kuelekea mjini Baraka, huku akieleza pia kuwa mwanga huyo ameelekezwa kwenye kituo cha afya cha Elekia. Uvira ambako baadhi ya mashirika za kirahia za jiji la Uvira Zimeandaa maandamano ya amani itakayoendeshwa tarehe 26 Agosti mwaka 2024 ili kuomba serikali ya DR Congo kudhibiti eneo zinazoshikiliwa na waasi wa M23 AFC jimboni Kivu na Kaskazini. Emmanuel Abedi Pascal, coordinator wa vuguvugu la rahia Machozi ya Rahia toka mjini Uvira, mengi ameyasema.
Hali ambayo watu wa mashariki mwa Kongo kuendelea kuishi ndani kwa sasa ni yale ambayo inaendelea kutishia na kuleta oga na mahitilafu mbalimbali sana. Na ukiangalia ngambo kwetu Sud Kivu, Uvira, Fizi, Mwenga na ile ingine maespace zenye ziko sous contrôle ya gouvernement ya Rais Tshisekedi, akungali mautata mingi sana ambayo inalomba kuboreshwa, inalomba kabisa kuifanyizia kazi nzuri ili kwamba vitu viendeke salama. Donc à notre niveau sisi kama vile shirika za kiraia zenye kuwa hapa mjini Uvira pia na vuguvugu ikiwemo Machozi ya Raia, MCLA na LCA na wengineo ambao labda sitaweza tu kutukata majina, tumeona vema partir le 26 ya mwezi wa 8 tufanye maandamano ya amani ikishindikizwa na mgomo baridi, ili kwamba kudai kwa serikali yetu ya Kinshasa ilete vyombo vinavyostahili kwa wazalendo na wanajeshi ili kwamba wafanye kazi ya kupiga adui vizuri. Na kwetu tumeona kama vya masese lefe iko emo madesordre, hamuna emo transparence, tuoni emo ndani matunda yote ile. Donc sisi tunaona kwamba solution ni mtuto tu, kwa sababu walikamata ile mamigini kwa mtuto na inabidi sisi na pia yote ureplique pia na mtuto. Comment expliquer batu bangale masese le fait mais ba guruguru ba M23 ba dui bako endelea ku riposter contre jeshi yetu ya taifa, contre watu wetu bazalendo. Donc tunaona vile cacophonie. Sasa tunaona ni vyema kabisa kufanya hiyo hatua ili kwamba serikali tambue kama sisi hatuko d'accord na vile vyabo magharibi, sisi watapatia watoto vyombo vinavyofaa, na notamment aussi hali ambayo tunaashaona mamiali ya mishali ya kusema kwamba patukabule nchi. Donc nawaza Kongo ni mababu zetu, Kongo ni Wakongomani na Kongo sio biashara ya kuuzisha ambao wanaweza vendre n'importe comment.
Uvira daima ambako mtu mmoja kufariki dunia na mwingine kujeruhiwa vikali nao mabandia waliokuwa wameshikilia silaha ndani ya soko ndogo la de la Paroisse kata la Rugembe ni mjini Uvira mida ya saa 1 za usiku siku ya pili ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka utunao. Wahanga hao ni pamoja na Utajiri Ushirika Paji mwenye umri wa miaka 24 naye Moize Chance mwenye miaka 13. Hao walielekezwa kwenye hospitali kuu ya Uvira baada ya kupigwa risasi hizo, ambako mmoja amepatwa na umauti. Vuguvugu la rahia Machozi ya Rahia limelaani vikali kitendo hicho na kuomba serikali kuweka ulinzi kwa raia wa eneo la Uvira na pembezoni mwake, kama alivyoeleza Emmanuel Pascali akiwa mratibu wa shirika hilo.
Uvira saa hii watu wanaendelea kuchanganyikiwa na kuwa na hali ya hofu na hoga sana kulingana na maafa ambayo yanaendelea kufanyika katika muji ndani ya manispaa ya Kavimvira ndani ya kata la Rugenge. Ni kwamba watu kushika silaha wasiojulikana wamepiga masasi katika Petit Marché ilikuwa katika kata hilo na kusababisha watu wawili kuumia vikali sana na umoja kati yao na kupoteza maisha après avoir kumpeleka kwenye hospitali. Na ndani mkuu ndani kijana ambaye anaitwa Utajiri Ushirika Paji anayekabiliwa na miaka 24 na Moise Chance ambaye anakuwa na miaka 13 naye akiwa tabani, ila huyu kijana miaka 24 ndiye amepoteza maisha. Na tunaalika wakuu viongozi waingilie kati swala hili ambalo linaleta mashaka, inaleta ubaridi, inaleta hali ya hofu sana kuona namna gani jinsi watu wanaendelea kuliwa mchana kutwa na hasa sana zaidi muda wa saa 1 za usiku. Ni kwamba tunahitaji doria hizo zinafanyika mapema kwa kudemarteler rezo zote ambazo zinaweza kuwa zikifanyika zikuwa safi. Ila pia tutalika raia huko waendelee kushikamana na vyombo vya usalama kwa kuwasaidia kuripoti duru zote zilikuwa kama vile za shaka.
Tujielekeze huko jimboni Kivu Kaskazini na habari za Butembo zisemazo kuwa mwili mmoja bila uhai wa mama mmoja mwenye Umri wa makamo uliokotwa asubuhi ya siku ya tatu ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 ndani ya kata la Nziri, manispaa ya Bulengera, mjini Butembo, jimboni Kivu Kaskazini. Mwili huo uliokotwa kwenye mto unaogawanya shule la kisekondari Malkia wa Mbingu na uwanja wa Sauvetage. John Kameta ni kiongozi wa shirika la raia maeneo ya Bulengera, anaeleza yafuatayo.
Quartier Mkini kuliweza kuonekana mwili siokuwa na uhai na ni ya tate. Hiyo tate inawezekana alikuwa natembea na akaangukia kunako kiriko, na wakati aliangukia pale alianza malazima uso yake kati ya maji. Hakuna mtu ambaye aliweza kujua kama tate ameweza kuangukia hapo, watu hawakuweza kujua ilikuwa saa ngapi. Alo, na wakati tuliweza kuongea mafunuo ambazo tuliweza kupata kujamaa yake, nasema kama nasemeka kama huyo tate alikuwa shaanza kupotea na alikuwa amekuwa na miaka ambayo inakuwa ina avance parce que wanasema ni wa 1942. Message ambayo tunakuwa nayo kama shirika la raia ni kuweza kuita wale watu ambao wanaweza kuwa na wa personne de troisieme age kuweza kuwachunga vizuri na kuwakontrole, paske wakati wanatoka wanaenda huku na huku bila control, wanaweza fanya maaksida, gari inaweza wagonga hata moto wala na angukia mshini fulani, watu hawatajua kama anakuwa nani. Kwa hiyo tunaita watu, kila mtu kuweza kufanya control kwa person wa troisieme age, kuweza kumchunga nyumbani kusudi asiweze kuingia misida ambayo imeweza kutupata leo.
Habari za uchumi zikiwa ni habari za kitaifa zisemazo kuwa Benki Kuu ya Taifa nchini DR Congo imetangaza kubadili dola moja kwa bei ya 2776 pesa za Congo badala 2885 pesa za Congo. Mapungufu hayo yanapatikana ndani ya barua ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2028 ambapo Benki Kuu ya Taifa imeandaa milioni 50 dola za Kimarekani kwa kuuzisha kwenye mabenki za kibiashara na kwa watu tofauti kwa nia ya kuimarisha sarafu ya nchi ya DR Congo. Kwa hilo, Benki Kuu inapongeza ya kutosha raia na wachuuzi kuendesha operesheni zao za ubadilishaji fedha kupitia benki hiyo. Tubaki Kinshasa ambako miongoni mwa magazeti yaliyochapishwa siku ya pili ya Agosti 19, 2025 pa Kinshasa yameongelea mikataba inayosainiwa kati ya Kinshasa na Kigali ili kurejesha amani mashariki mwa nchi ya DR Congo, mwezi mmoja baada ya kusainiwa kwa madai ya kanuni kati ya DR Congo na Rwanda Padoa chini ya upatanishi wa Qatar. Tufungue pazia la magazeti hayo tukianzia na Le Potentiel ambalo linatathmini kwamba licha ya kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya DR Congo na Rwanda pa Washington, baadaye kati ya Kinshasa na wahasi wa M23 AFC Padoa, mashariki mwa nchi ya DR Congo inaendelea kugubikwa na usalama mdogo. Info 27 lao limeandika kwamba Kinshasa inakamilisha kujituma kwake kwenye mchakato wa amani chini ya upatanishi wa Qatar licha ya hali ngumu inayoripotiwa mashariki mwa nchi ya DR Congo. Vile vile limesema kuwa nia ya DR Congo ni kuona mwendelezo wa madai ya amani iliyosainiwa Padoa mnamo Julai 19 iliyopita. La Lao limechapishwa likiandika kwamba usoni mwa kuanzishwa mara tena mazungumzo ya Doha na mamlaka ya Kinshasa imesema kuwa tayari kwa ajili ya mazungumzo yenye kujenga ikiwa inaendana na mwelekeo wa madai ya kanuni kwa kupata muhafaka utakao ruhusu kusitishwa kwa mauaji na kuondoka kwa wahasi wanaoshikilia silaha maeneo wanaoyamiliki. La Reference Plus lao limeandika kwamba akujaanzishwa tena mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya DR Congo na AFC M23 kama ilivyotarajiwa kuanzishwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu tunao Padoa. Na ni hapo ndipo naweka nanga kabisa, mpenzi msikilizaji, katika habari zetu hizi lugha tukufu la Kiswahili. Kwenye mic Lebo Esau Hermani ni mimi na kuaga nikisema kwa heri.